Sehemu kubwa ya stress tulizonazo na mahangaiko makubwa ya maisha tulionayo yanachangiwa sana na hiki kitu. Suppose unaziba pua zako kwa dakika kama tuseme moja, alafu unakosa hewa kabisa mpaka unaisikia kichwa kinayumba, alafu ghafla anakuja Mungu mbele yako anakuambia chagua kimoja kati ya mimi Mungu ama hewa. Binadamu wengi tutachagua hewa. Suppose umekaa siku 10 hujapata chakula, yaani hata nguvu ya kufungua macho hauna, alafu Mungu anatokea mbele anakuonyesha chakula na yeye. Wengi wetu tutachagua chakula kwa sababu, na hiki ndio tunataka tuongee leo, kwamba hii ndo tabia ya sisi binadamu, the human being tulivyo. Kile tulicho na uhitaji nacho sana wakati huo ndio kinakuwa kitu muhimu zaidi kwetu kuliko kitu kingine chochote. Yaani kile kitu tunachokikosa, kile kitu ambacho tunakihitaji mno kwa wakati huo ndio kinakuwa Mungu wetu. Kwa hiyo ikiwa umemaliza shule miaka mingi unatafuta ajira na kila unachohangaika upati, kwa wakati ule kupata ajira ni Mungu wako. Inawezekana kuna wengine saizi miungu yetu labda ni ndoa. Unaweza yani hapa nahitaji ndoa kwa namna yoyote, na tunapambana kukipata kile. Kwa hiyo utajikuta maisha yetu yanaongozwa sio na uhalisia, lakini yale mahitaji. Kwa sababu nikikuuliza hapa huwezi kusema kwamba chakula ni bora kuliko Mungu au hewa ni bora kuliko Mungu, lakini tunaongozwa sana na kile tulicho na shida nacho, na maisha yetu yanakuwa hivyo hivyo. Leo tumehamia kwenye Mungu wa kazi, leo pesa, leo mahusiano, leo muonekano, leo anakuwa Mungu wa umaarufu. Kwa hiyo every day we have a different God, na hatuwezi kuridhika kwa sababu haya mahitaji hayawezi kuisha. Tutaendelea kuzunguka changing gods, changing gods, mwisho wa siku hatufiki mwisho. Na inawezekana sasa hivi unanisikiliza una stress moja mbaya sana, pengine unalia, una uchungu, moyo unakuuma, lakini ukichunguza vizuri utagundua hicho kitu sio kweli ni muhimu sana kuliko, lakini kwa sababu una mahitaji nacho wakati huu na amekuwa Mungu wako, inatutokea. Na hapa ndipo maisha yetu yanapokosa direction. Hapa ndipo maisha yetu yanapokosa direction. Kwa sababu gani? Shida kubwa iko hapa. Mapambano yetu ama shida zetu zote zinaangalia vitu vinavyotuzunguka. Tunaangalia sana kuridhisha mwili na sio yule mtu wa ndani. Labda nikuulize swali. Unajua ua linapoanza kukua, huwa halisubiri kuambiwa sasa tanua majani. Halisubiri. Wala huwa halisubiri kupigiwa makofi ili litoe maua. Wala halisubiri ruhusa ya watu lianze kutoa ile harufu duniani. Linajua wajibu wake, lina kusudi lake la ndani. Kwa hiyo sisemi kwamba kupambania chakula ni jambo baya, kupambania kazi ni jambo baya, ndoa na vitu vingine ni jambo baya. Hapana. Lakini kuna wakati tumejikuta tunaabudu bila kujua. Na hapa ndipo maisha yetu yanapopoteza uelekeo, kwa sababu msingi wetu wa mapambano tunauegemeza katika a very wrong direction. Kwa unajikuta unatamani gari, ukilipata alafu unagundua okay, I don't need car. Unatamani ujenge nyumba, unasema nikijenga nyumba itakuwa hivi, ukiipata hakuna. Unatamani sijui nipate cheo fulani, ukipata unagundua hakuna. Kwa hiyo you keep changing these gods, you keep changing, you keep changing. Na kadiri unavyo focus kwenye vitu vya nje ndivyo unavyosahau yule mtu wa ndani, ndivyo unavyojisahau wewe, ile personality yako ndivyo unavyoisahau. Na hapa ndipo shida inapokuja. Lakini ukifocus zaidi kwenye yule mtu wa ndani ambaye yule wewe sasa, kwa sababu wewe sio mwili huu, sio hizi akili, wewe ni roho, ni ile nguvu iliyoko ndani mwako ambayo haina ukomo wa chakula, haina ukomo wa nguo, haina ukomo, yani imekuja duniani kwa ajili ya kufanya kuishi na kutimiza makusudi ambayo yako beyond the body, beyond the mind, beyond the physical things. Na ukifika kwenye level hiyo utajikuta yes, una uhitaji wa nguo, lakini huwezi kuabudu. Unaweza kujikuta kwa mfano saizi kuna mtu ameachwa na mpenzi, kuna mtu mkewe amemwacha au mumewe amemwacha au something happened. Sasa ukiwa kwenye mindset ile ya vimiungu vidogo vidogo, unajikuta maisha yako yana crash hapo kwa sababu Mungu wako amekufa. So my question ni kwamba kitu unachokililia sasa, is it true kwamba kina thamani hiyo au ni kwa sababu tu una hamu nacho sana au una haja nacho sana? Suppose uondoe mwili pembeni, umtazame yule wewe wa ndani, is it having the same value? And then utagundua sehemu kubwa ya stress tulizonazo ni kwa sababu ya kukosea hii approach, kukosea hii angle ya thinking, na matokeo yake tuko kwenye marathon ambazo haziishi. Mshakutana na watu ambao yani wana maisha ya kawaida sana, lakini they are satisfied kwa sababu satisfaction yao iko kwenye vitu vingine vya ndani kabisa. That living, hiyo pumzi ambayo inaweza kuondoka muda wowote, ndiyo sehemu kubwa sana ya kukufanya uappreciate, hata kama vitu vingine kwenye mwili vinapungua, lakini if you focus on the breath, that life that you have na thamani yake, you'll always feel grateful, you always see the reason, na utajikuta unapukutisha stress nyingi sana. Sasa my question to you ni kwamba hebu angalia, kuna kitu pengine kimegeuka kuwa Mungu kwako na kinakutesa, halafu geuza mtazamo wako. Try to focus on you. Kanyaga twende. God bless you. Thank you so much kwa kuendelea kujifunza masomo haya ya mindset, mitazamo, consciousness. Please don't forget to subscribe kwenye channel yetu hii. Share this video na watu wengine, ni follow kwenye mitandao mingine ya social media accounts, Instagram na Facebook, and let's keep learning. Let's expand our thinking. God bless you. Kanyaga twende.